Safari ya mwisho ya mzee wetu Jengua ndo inahitimishwa leo, ambapo tuko hapa makaburini eneo la Mburahati, na tumefika hapa kuja kumzika, kusindikiza safari yake ya maisha yake ambayo ameyatumikia hapa duniani. Tunafahamu kwamba mzee Jengua alikuwa ni mmoja wa wasanii wakubwa kabisa wa filamu za Kiswahili hapa nchini Tanzania, na amefanya kazi zake ambazo bado zitaendelea kubaki kama alama kubwa kule mtaani. Tuko hapa mazishini makaburini eneo la Mburahati, ambapo leo msiba umesafirishwa kutokea Mkuranga kuja hapa kusindikizwa kwa mara ya mwisho. Eneo hili kuna watu mbalimbali. Ukitizama namna ambavyo watu wamefurika katika makaburi haya ya Mburahati, utafahamu namna ambavyo mzee Jengua alikuwa ni mtu maarufu kiasi gani. Wananchi wa kawaida wako hapa, vijana wako hapa, wazee wako hapa, lakini pia wasanii wengi sana wa Bongo Movie wamejitokeza eneo hili kuja kumsindikiza mzee Jengua katika safari yake ya mwisho. Viongozi pia wa serikali wako hapa, kuna viongozi wa Baraza la Sanaa Tanzania, kuna viongozi kutoka COSOTA na wawakilishi mbalimbali, lakini pia kuna waheshimiwa wabunge kama Babu Tale tayari ameshafika hapa kuja kumsindikiza mzee Jengua. Bado tuko hapa kukuletea mawili matatu ambayo yanaendelea katika mazishi haya ya mzee Jengua, na sisi pia tutapata wasaa wa kuzungumza na baadhi ya watu ambao wamefika hapa kwa ajili ya kuzungumza chochote kuhusiana na siku hii ambayo tunafurahia kuyasindikiza maisha yake ya mwisho na kazi yake ambayo ilimleta duniani imekamilika. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kaa na sisi ZamaradiTV kwa ajili ya kupata kila ambacho kinaendelea kutokea eneo hili la Mburahati ambapo msiba mzee Jengua upo.